Nyamache, kaunti hiyo ya Kisii, wamefukua mwili uliodhaniwa kuwa wa jamaa wa familia moja aliyedhaniwa kufariki mjini Nairobi. Aidha, iliwabidi kufanya tambiko la kipekee baada ya jamaa kupatikana yu hai.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Miezi miwili imepita tangu kuzikwa kwa mwili huu. Leo ni harakati ya kuandaa tambiko la aina yake. Tambiko lenyewe ni kutakasa jamaa kwa jina Ombasa. Jamaa mwenyewe alikuwa amedaiwa kuaga dunia na hata familia yake kuupata mwili huu na kuuzika wakidhani ni yeye, ila wapi?
Jambo la kushtusha sana wakati tulipata kama tumeshika mtu mwingine, wakati ndugu yetu alitupigia simu, na ni jambo la kuudhi ama la kufurahisha wakati tulipata kama hako hai. Sasa huu mwili sasa umefufuliwa na umeenda.
Mtu alikuja hapa hatumjui kama ni kabila gani, kama ni Mjaluo, kama ni Mluhya, kama ni Mkamba, kama ni Mtaita, hatujui. Na kila kitu itabomolewa hiyo nyumba. Iwezi kufanyiwa chochote. Iwezi kufanyiwa chochote. Na ile mabati itatupwa hapo, kila mtu achukue. Hatuuzi, hatufanyi chochote, hata ile miti ifanyiwe chochote. Ni kuuzwa, mtu abebe. Mtu yoyote ataweza kubeba. Hata iwekwe njiani mtu abebe moja moja ikwishe.
Ajabu, Ombasa alijitokeza na hapo ndipo walifahamu wamezika mwili tofauti. Kulingana na mila na desturi za hapa, sharti tambiko kama hili lifanyike ili kumtakasa Ombasa aliyekuwa amezikwa mioyoni mwao.
Mara ile kubwa na ile kichwa ya kondoo nyeusi, ile ni kumaanisha tulifukuza usaitani ya ile mtu.
Kwa sasa Ombasa ameagizwa kubaki Nairobi hadi ibada kulingana na tamaduni za Wakisii zikamilishwe. Hii ni kuchinja kondoo huku nyama yake ikitupwa katika kaburi la aliyekuwa amezikwa hapo awali. Kwa sasa maafisa wa polisi wameuchukua mwili uliokuwa umezikwa na kuurudisha kwenye makafani.
Naam, tukiwachana na hayo.